Lusiri hapa tuko na Mheshimiwa Rais wa Chuo Kikuu Kishiriki cha MUCE, Mheshimiwa Omari Kijinga. Tumeona kwenye magrupu watu wana complain sana swala la bima, watu wanalia kwamba semester imekata hawana bima. Leo tumeamua kumibukia rais wetu maeneo ya Lusiri hapa kwenye ofisi zake hapa atoe ufafanuzi juu ya tatizo hilo. Karibu mheshimiwa.
Asante. Kwanza nitoe pole kwa usumbufu uliojitokeza kuhusiana na swala la bima, lakini tupo kwenye process za kuhakikisha kwamba bima zinafika kwa wakati, na sio kweli kwamba semester imekata kwa sababu bado hatujamaliza semester, ina maana kwamba hatujafanya hivi. Lakini mpaka sasa hivi ni asilimia almost 75 ya wanafunzi wamepata bima. Nikiwa na maana gani? Kwa siku ya jana mimi mwenyewe nimezipata bima 996 kutoka ofisi za bima makao makuu ambazo ni za wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Na ukiangalia wanafunzi wa mwaka wa kwanza waliofanya usajili ni 1500. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kama wanafunzi 600,000 ndio bado ambao hawajapata bima na wachache ambao ni continuous. Lakini kwa makubaliano ya jana na watu wa bima tumekubaliana kwamba siku ya kesho nifanye follow up ya kufuatilia kuangalia bima ambazo zitakuwa zimefika. Na baada ya hapo sasa tutawekeana deadline ya kwamba lini bima zote ziwe zimetolewa. Na tulivyokubaliana kwamba hatutafunga chuo bila bima za wanafunzi wote kupatikana. Lakini kuna changamoto moja kwamba kuna baadhi ya wanafunzi hawakujaza taarifa zao kwa wakati, na tumekuwa tukiwapigia simu waje wajaze taarifa zao, lakini hawafanyi hivyo. Mathalan, siku ya jana kuna fomu kama 100 zimerudishwa ambapo wanafunzi hawajaweka taarifa zao. Kwa mfano, baadhi hawajasaini, wengine hawakuambatanisha risiti ya malipo, wengine hawakuandika anwani zao kamili. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ipo pia kwa wanafunzi. Lakini changamoto nyingine, kuna bima ambazo zimeshafika lakini wanafunzi wenyewe hawajaenda kuzichukua. Tuna zaidi ya bima 500 zipo ofisi ya mshauri wa wanafunzi ambazo hazijachukuliwa na wanafunzi.
Ni zipi jitihada zako kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anapata bima?
Jitihada ni kwamba kwanza jitihada nilishaanza kuzifanya kama jana. Jana mimi mwenyewe nimeenda kuongea na watu wa bima, nilikuwa na mshauri wa wanafunzi, tumeenda pamoja, tumeongea nao. Ndio maana jana tukaweza kupata hizo bima 996. Kwa hiyo tukaendelea na mazungumzo, kwa sababu kwenye kutatua tatizo hamwezi kwenda kugombana, mnaenda kuzungumza ili muweze kufikia conclusion kwamba mnafanyaje. Kwa hiyo kwa hitimisho zaidi tulikubaliana siku ya kesho ambayo ni Ijumaa niweze kurudi tena bima kwenda kuangalia bima ambazo zitakuwa zimefika na watakuwa wamefikia kwenye hatua gani. Lakini tu kitu ambacho tunaweza tukakiahidi kwa wanafunzi kwamba hawataondoka bila kupatiwa bima zao, na kama itatokea hivyo basi itabidi bima wawajibike kwa hilo, kwa namna ambavyo wanafunzi wenyewe watataka, aidha kurudishiwa pesa zao au kuextend muda wa kuexpire zile bima.
Tofauti na umesema changamoto ya kwanza ni wanafunzi, taarifa za wanafunzi hazijakamilika sehemu ya kutolea bima. Tofauti na changamoto ya wanafunzi, taarifa za wanafunzi, changamoto zipi tofauti na taarifa za na changamoto ya taarifa?
Changamoto ambayo inasababisha bima zichelewe ni kwamba bima zinatengenezewa makao makuu Dodoma. Kwa hiyo na hizi bima zitengenezwe tu kwamba za wanafunzi wa mkoa. Kwa hiyo ofisi ya bima iliyopo Iringa yenyewe inakusanya taarifa za wanafunzi vyuoni, alafu inazituma makao makuu. Kwa hiyo kule makao makuu kuna foleni kubwa, kwa sababu ni vyuo vyote Tanzania vinatengenezewa bima, lakini kuna wafanyakazi, kuna watu binafsi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kunakuwa na changamoto upande wa huko, ndio maana inatokea bima zinachelewa.
Wewe kama rais wa chuo kikuu cha MUCE, nini msimamo wako kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anapata bima?
Msimamo wangu ni kwamba wanafunzi wote watapata bima kabla ya chuo kufunga, kwa sababu ile ni haki yao. So mtu hatuwezi kujua kwamba mtu anapoenda huko nyumbani kwao anaweza akaenda akaugua, je, atatibiwa nini? Na maana atatibiwa bima ambayo tayari ameshailipia. Kwa hiyo ndio maana nilifanya jitihada za kila namna ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanapata bima, na siwezi kulizungumzia sana hilo hadi siku ya kesho ambapo nitapata sasa, tutafikia conclusion ama tutafikia makubaliano rasmi na watu wa bima, kwa sababu jana tulipoongea nao wakasema na wao wakae Masuala yao ya kimanagement wajaribu kuliangalia hilo, washauriane nini cha kufanya ili siku ya kesho tuende sasa tukafikie makubaliano.
Sasa wewe kama rais unataka kuwaambia nini wanafunzi ambao hawajapata bima?
Kwanza wawe wavumilivu mpaka hapo kesho, na ndipo ambapo nitakuja na conclusion na hitimisho kwamba itakuwaje kuhusiana na swala la bima.
Mtazamaji wa Bosco TV, nafikiri hapo tumefikia mwisho wa mahojiano yetu na rais wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu MUCE. Kesho ndo kupata taarifa zaidi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoko chini ya video yako. Ili kupata taarifa zaidi kuhusu mahojiano na rais wetu kesho mida ya saa 5 mchana. Asante.